Na mtazamaji, serikali ya Rais William Ruto imepata ushindi mkubwa hii leo. Hii ni baada ya mahakama kuu kuweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani ya kuweza kupinga kusitishwa ama utekelezwaji wa mswada wa fedha wa mwaka 2023 2024. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 mchana wa leo ni kwamba kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa bungeni ama ilikuwa imewasilishwa pia kwenye mahakama kuu ya kuweza kupinga utekelezwaji wa mswada wa fedha wa mwaka 2023 2024 hatimaye imeweza kutupiliwa mbali, na ina maana kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2023 2024 utakuwa unaendelea kufanya kazi kama kawaida, na hivyo basi ina maana kwamba Wakenya watalazimika kuweza kugharimia vitu zaidi ama kulipia bidhaa muhimu muhimu hapa nchini Kenya. Hii ni baada ya mabadiliko kuweza kufanywa, ambapo sasa Rais William Ruto amepata ushindi mkubwa baada ya ule mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuweza kukubaliwa na kuweza kuidhinishwa, ambapo mahakama sasa imeweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa inasimamisha utekelezwaji wa mswada huo. Ikumbuke kwamba kesi hiyo ilikuwa imewasilishwa kwenye mahakama hiyo na yule ambaye ni seneta wa Busia, namzungumzia Mheshimiwa Okiya Omtatah. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo wengi wa Wakenya wanasema kwamba sasa hali ya maisha itakuwa ngumu zaidi baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa inapinga mswada wa fedha mwaka 2023 2024.